Amekalia bwanake kwa uso mahali kama Diana. Ana KRG mahali kwa posta yote. Mtu akiimba dancehall na accent ya Kikuyu.
Hello guys, this is Mr. Alotmo, your senior Udaku reporter. And of course, a lot more is coming. I am coming to you live from NK Studios and today I'm excited. I'm hosting one lady mwenye pale Instagram. Picha noma noma. Na baadhi leo nataka nimuulize kama ameolewa, na kama ameolewa wanaume mtajificha wapi? She has a new song dubbed Rach. I'm looking forward to knowing what Rach means, featuring Timmy Tdat. Tutakuwa tukipiga tu story naye tujue mambo iko namna gani, because I feel like there is really a lot to talk about. I'm having Kendi na tutakuwa tukipiga tu story naye tujue mambo iko namna gani. She's looking gorgeous, she's looking beautiful, she's looking all those words that you guys acha tukupe flowers. How are you doing today?
Hey, I'm good, and you? Thank you so much for having me.
I'm good. I mean, luku nayo. Wacha tusiongee mingi, juu tukiongea tunaweza haribu. Unakaa smart by the way sana.
Thank you so much, Kioko. Pia wewe. Na manze venye wasee, wacha nikwambie, Kioko asabia na Kakiru. Studio yake kali. Ameinvest. Hivi ndivyo watu wanafaa kuwa kwa hii industry, kwa serious na job zao. Tukifika tuna feel tumefika.
Umewasili, umeland by the way. By the way umeland. Ulifanya song iko na jina ya Kijaluo, so usiseme nimefika, usiseme umearrive, sema you've landed. Sasa to assume umefika, sasa umefika.
Awe nimefika, hata mimi ni mtu wa kawaida bado. Lakini Wajaka manze nawapenda sana man. I say,
Tumekaa sana bila kuonana. How have you been by the way?
I've been okay. Since I last saw you, I've worked on new music, I've worked on new projects. Zina come up. Na kuna zile zenye zimesha come. So I've been busy as well. So,
First and foremost, let's talk about your new project featuring Timmy Tdat. I mean, mi na feel, personally I feel, hata nilikuwa naambia your manager pale kwa ofisi, na feel your project imedo poa sana. Over 70,000 views in just 7 days. It's not a joke. Na hii industry ya kwanza Kenya.
Yeah, it's not the industry. Yeah.
Ukipata 7,000 unafaa una celebrate. I mean, imedo poa sana. Tell us about it. Mlikutanaje na Timmy mkafanya ile project? I mean, how was it for you working on that project?
I'm happy with how the project has done, considering the fact that actually, you see the way people even are given ads, hii tulinyimwa ads. Walitunyima kabisa, because of course, you know, we're in East Africa, and I think also Kenya hatujakuwa na exposure mingi sana, so kuna video zingine if you shoot a video yenye inakaa Jamaica, wanatunyima ad. So, but I'm proud of it because imejipush yenyewe up to where it is at the moment. It's going. The reception has been good. Tdat, we knew each other from way back. I used to be his fan time. Yeah, really, really. You know, we used, yeah, that time I always wanted to do a track with him, but then we lost contact, and then I think last year we got into contact again, and then we said we'll work on a track. And then now when nilimapproach track, akaniambia, this will be the softest one, softest track nitaifanya maisha yangu yote. Nikasema, you think? So nikamtumia track, aka like track, and everything else went so smoothly after that. Yeah.
Rach. Rach ni nini? Because this song inaitwa Rach.
You see the song says, Rach, Rach at the name, and then my part says, better than name. So it's the same thing. Rach ni when mkali zaidi.
Enyewe mi sidanganyi ama sichochi. Kendi we ni mkali. We ni Rach.
Waambie wasikie mi ni Rach. Waambie mi siuzi kiki bana. Mi nauza mziki, nauza talent.
Kwani kuna watu wanauza kiki?
Hii industry yetu bana imejaa tutu, hakuna talent wanauza, watu wana rap ufala. And then on top of that, si ndio wa kwanza kucomplain watu wa BET, watu oni, watu wa sijui nini, Tanzanians are nominated everywhere, we're not. And then tunasema Sauti Sol wanafavoriwa, ndio wanaitwa kila mahali, kina Bien. It's because of what we're selling. Those guys, if you see the people who are put in those kind of places, they're selling music. They're not even selling mostly their lifestyle. They're mostly selling music and they're selling brand zao. They're not, utaona mtu amekalia bwanake kwa uso mahali kama Diana.
Amepost, hiyo ndio kitu anauza. And then mnapatana kwa club, the way you're behaving and stuff like that, and that's what you're selling. And then ukiona mmeingiliwa sana, mnatoa ngoma yenye hata it makes sense, which you've copy pasted even somebody's video, something that is not original from your side. So inakuwa tu tunajiwaste si wenyewe, na hiyo ndio kitu yenye unapata watu wanapush.
Wacha nikusimamishe hapo kidogo because I have a question yenye nitakuuliza hapo baadaye about Kenyan industry vile iko. Like I'm coming to that. Let's talk about your
Umeogopa, umeogopa. Hawatakusue. Aha. Mi sijasema uongo.
No, sitaki waniletee waniserve hapa kwa ofisi na barua za, lakini we are coming to that on a serious note.
Kama nani?
Let's talk about your lifestyle kidogo. Pale Instagram unasumbua sana, Kendi. I mean, how much do you spend on your lifestyle, by the way? Because ukiangalia zile picha, si picha za kawaida tu, ni picha ambazo umeinvestia zile manguo, locations, nini.
You remember, for me, I once answered you that question. I don't like talking about numbers, but I always like to, kama nafanya kitu naifanya roho moja, unaona? And I don't do things for clout. Me, what you see is what you get. That's how my lifestyle is. Ukikuja hata useme wacha tu ukuje tu ni ambush siku moja bila kuniambia mahali umeona ndio nimeweka naishi, that's where I'm living. How you see my lifestyle going is the way it's going. So I don't try to fake this, because unajua ukifake, the more una fake, it's too hard. It's too much hard work. Unaona, trying to pretend to be something you're not or someone you're not. So naekanga, and then pia niko na management fiti. Niko na pia manager yangu pia ni stylist, man. So
Ngoja kidogo. Hey, this artist has a whole team here. Wako wangapi umehesabu? I wish hao wazee wangeweza kupandu kamera, watu wamejaa.
kwa hapa actually hapa tumeenda saa zile tunaenda kama show perform or when we're going maybe we are more, kwa sababu ya tutakuwa na mtu wa behind the scenes, camera guy and stuff like that. I like to create my, mi nimechukulia, the main point is it's not how much I spend, it's that nimechukulia job yangu seriously. This is my job, this is my career, and then there's not only me, there's an entire team behind it, na yote inaenda na team Kendi. So Kendi akifail and what I present huku nje ina relate na wao, unaona, and that's what will pay their bills and stuff like that. So if nikijieka chini, it's not just me who is going to be suffering. There's an entire team yenye itasuffer pia. So because of that, we do our best. So I don't like to talk numbers, but we don't, we tunaekanga do mahali inafaa kuwekwa, si kuweka do kwa clout. Yeah.
Perfect. Na nitakuja hapo kwa clout. Hapo umeinsist sana.
Because that's how it is nowadays.
Ni Kenya yetu. So I mean, what do we do? Back hapo kwa Rach kidogo. Kwa ile ngoma someone could tell uko na chemistry nzuri sana na Timmy. I mean, why?
Because first of all, actually, for me, I sell vibe, na mi ni msanii. So if hatuna chemistry poa, I don't have the energy to work with you. Na kama unanisumbua pia sina energy ya kuwork na wewe. So unaweza sumbua management yangu, but not me. Unaona, tukifika kwa studio, hata management yangu ananiambia mi naweza sumbua mtu, nyi mnaweza enda mtukane ama mimi mtukane, whatever, nyi mfanye whatever mtafanya huko, but when ikifika kwa studio na ikifika kwa mahali mi nafanya job na yeye, sisi ni mabeshte. I create, what is it called, an environment the artist feels comfortable to work around me. Na Tita amekuwa, like I said, tulikuwa mabeshte kutoka kitambo, so it wasn't that hard to work with him. So tuliclick tu kwa sababu tumekuwa showbiz for long, tumepitia vitu almost the same kwa hii industry. Muziki imetusumbua the same way in the industry, so ilikuwa easy. And then si wote tulipenda. Unajua pia ukifika umependa ngoma, ngoma pia inawekaga yani ni vibe tu. Ngoma ikiwa kali mna connect cause lakini ngoma ikiwa mbaya ama yani ile mtu just thinks about, oh, it's just money, it's just whatever, then they don't care. So mnafanya nini? But hii mnafanya ngoma na ubeshte cause ngoma ni kali tu. Hey.
Perfect kabisa. Let's talk about the media industry now. Do you feel like they're not giving artists like you? Because for me, I believe you are talented, unafanya kazi nzuri. Do you feel like wasanii kama nyinyi hawapatiwi airplay na the media industry, the TVs, the radio stations?
I'll say for me right now, the reception I've gotten since I released this song is very positive. So I'll give them that. Na pia siku hizi hatuko so dependent on the media because now there's social media, there's you guys, YouTube and stuff like that. So there's that. So Muziki ni kupush tu, so siwezi blame media venye tulikuwa tuna blaming media sana kitambo. But I'll say still, Kenya music is not given as much airplay as it's supposed to be given, kama vile wanapea wa TZ na wa Nigeria as usual. So the same way that they don't pay the Kenyan musicians the same way they pay the outsiders, they're supposed to prioritize their own artists. If they watch the interviews of hizi nini zingine wanasemanga, unaweza cheza muziki ya kwa nini nicheze muziki ya kwingine na tuko na zetu? We should be like that. Our industry should be more like that. But for now, I say reception to make get na Rach, poa sana, kali sana ile, even the respect that has come with it, it's different from the other music. And I can feel that people had missed me in the industry, so that's a good thing. Yeah.
Just like me, nimekuwa nikingoja uachilie banga. I remember in our previous interview, kama unaweza kumbuka, we were having that conversation with your manager pale kwa ofisi, nikimwambia vibe yako si ya Kenya. And I think huyu jamaa anafaa kusikiza, hapendi ngoma za Kenya, anafaa kusikiza sasa.
I don't like it watu wakisema vibe yangu si ya Kenya, man, kwa sababu sasa mimi naimbia wa Kenya. No, I wouldn't say my vibe is no, si ya Kenya. I would say I try to take our Kenyan industry outside from hii kabox yenye tumejieka. Because if Diamond can do music that anaweza ingia SA, anaweza ingia States, anaweza ingia UK, if Nigerians can do the same, if Jamaicans can do music that we can listen to, we can love, why not do music that everybody else can also relate to? There's another problem that we have in the industry, that we do music that only us like. Tutaimba ufala, ndio watu wetu wa specific area watupende peke yake, unaona? And then now we tumejieka kama cocoon tu hivi, tumejifungia in a box. So what I try to do is break that barrier, but I still put Swahili in the music. I still use my name as Kendi, as I still put Kenya there because I'm proud to be Kenyan, of course. All I try to do is just break out from that, na si for just me, for industry mzima, to break out tu kutoka kwa kaka box tumejieka ka tujiimbiange ngoma sisi peke yetu wa Kenya ndio tunapenda. Yeah.
Okay. I mean, Kendi, kuna wanasemanga behind every successful man there must be a woman. We have the woman here. Do we have the man?
I'll say right now, me, I'm more focused on my music, man. I've lost so much in the last few years. So for me, I don't think I have space for that right now. I need to build my career first. But also, I wouldn't say that I don't want to talk about it because I don't want to hurt people's feelings out there, man. So wacha tu tuseme.
Crush ni wengi, waumize tu
Sasa wacha tuseme tu hivi.
mpaka maji.
Lakini tuseme tu kitu cha muhimu kwangu saizi ni mziki. Hizo vitu zingine ni relative tu, but I wouldn't say irrelevant, but they're just relative. So kukiwa na mtu
Watuambie.
hata sidhani mtaijua. Anyway, ni sawa tu, but ndio watu wakuja kuscrutinize from left, right and center, staki.
Wakuja wajue taste yako, but cha muhimu ni watu wasikize Rach, by the way.
Kitu cha muhimu, mimi nataka kuwauzia mziki, unaona. Mziki ndio kitu nataka kuwauzia, hii brand nataka kupush the Kenyan industry, not just me. So I would like to focus on that.
Okay.
Yeah.
Let's now go back to the clout thing now. Do you feel like kuna wale wasanii ambao wako na jina kabisa, jina ipo but no talent?
Wako wengi kwa sababu wako na jina, na nimeona wengine hata wanaenda kupiga show. Yaani msanii ako na jina but hata appearance haitwi mahali.
Kama nani?
Mbona ushaiona KRG mahali amewekwa poster yote? Anywhere. Just tell me. Like, maybe it's just me. Have you ever seen KRG on any poster akona gig? Mtu akiimba dancehall na accent ya Kikuyu. Alafu tu ana chase tu clout left, right and center kuleta watoto wenye hata vitu zingine unajua tu is just paying people to do that. So we're talking about you today, tomorrow, then what are you gaining after that? That's what we're selling in the industry. Like I said before about Diana, I don't hate her. Tunaendanga salon the same, simchukii. But is when I see what people are selling, unajua semi ana talent kabisa. Ni ile design, unaona hivi venye alikuwa ameenda na talent. You could have gone with that, the husband could have gone with that. Hizi ndizo vitu zenye zinaua industry. You go there, you're sitting on your husband's face, you're selling that, you're doing this. It's just trying so hard. And that is what, unfortunately, the industry is pushing. Instead of focusing, Bien ametoa ngoma moja bigi. Kendi ametoa ngoma moja bigi, wacha tupush hiyo mziki. You understand? Mejja ako na kitu kubwa, wacha tupush hiyo. Fathermoh ako na hiyo, wacha tupush hiyo. You're more focused on Pushing what is irrelevant, and then mnasema, "Oh, nominations zikikuja amko, oh, sijui mnaitiwa nini? What are you being called for?" People say, "Oh, hata wa TZ wanauza clout." If you look at people, somebody like, I'll give you an example of Diamond again, because that's the person that people look at a lot. Atatoa mziki kali kubwa, then ka clout kakifuata kametokelezea na si ameitoa. Unaona, it comes from somewhere else, na hata ingekuwa ni yeye anatoa, tujui ni yeye anatoa, zinatoka zinatokelezea. Sisi watu wetu hao ndio wanajirecord na wanajipost, ndio sisi tuende tuzione hizo vitu za ufala zenye zinauza kwa industry. And that's how you've classified hii industry, imejiclassify. Me, I'm not saying watu wasiishi maisha yao, watu waishi vile wanataka kuishi, but don't damage the industry while you're at it. Kumbuka kuna na hiyo ndio kitu Kenya tu ina trend nayo, hizo clout to clout. Hakuna country ina trendingi na clout kama Kenya, to be honest. Instead of trending na mziki, kama ni movie, movie zenu ndizo zina trend. Kama ni, what is it called, if you're, it's your, you know, whatever we're doing, like now you trend with your brand, your Kioko, you're doing something important, you know. You trend with that, not trending with things that are totally irrelevant to the industry, hazisaidia hata kidogo. Unaona? Na sasa nimekuuliza, umewaona wapi kwa poster wakiitwa show?
Nani na nani?
Ah, sasa ni wengi wamejaa kwa hii industry.
So hao wasee wawili umetaja,
Ah, nimesema for example hao kwa sababu hao ndio the biggest clout shows, ndio tuko nao wale wakubwa kabisa wa kuchase clout kwa hii industry.
KRG and Diana.
Na wana kitu ya kufollow up.
KRG and Diana.
Okay, mi siwaekelei. Ni ukweli ni hao, fungua tu ni hao tutaona.
Yeah, so there was some technical issue. That's why tumesimamisha kidogo. Tumefika wapi? Yaani tulikuwa wa clout chasing. Ulikuwa umemaliza?
Ah, kwani tunarudi hapo? Ami nilikuwa nasema tu watu wa focus na kuinvest more in their music, in their craft, na vitu zenye zitasaidia industry. Tukijua, unajua kaa sisi kina Joe alianza wakatutengenezea, na hiyo si walikuwa wanauzanga muziki, wanauza kitu yenye itashikilia industry. Now we should also do the same for wale wenye wanakam after sisi. We stop being selfish. Unajifikiria tu wewe na kitu yenye unauza hata isaidii mtu yote kwa industry. So I'm just saying watu wapunguze clout, wauze product. Na kama una talent, sasa sijui hao unaweza ambia ni.
Sawa sawa. Speaking of Kenyan music, kuna hii song imetrend sana juzi, Kaveve Kazoze ya Ngesh na hiyo crew yake. Do you feel that song deserved that attention?
Mi ose wacheni huo mtu wetu ashine, 'cause time ilikuwa time yake. But again, the same thing I said, that's what Kenyan industry is selling, and that's why we are never going anywhere in case we, whatever. But time ya mtu ikifika, time ya mtu ni time ya mtu. But at least yes, hata nini, because yeye hakuwa anauza kitu ingine, alikuwa anauza muziki yake na craft yake vile anajua. Hujamuona akiuza vitu zingine kaa zingine. So I respect her for that, and actually I wish she could do more. Yeah.
Do you think Kenya tutafika ile level ya msanii anaamka leo anasema new song tomorrow with no clout?
I do that. Like when I did Rach, I said tulieka hiyo kesho, tulipost around midday, right, or 1. Kesho 10 a.m. ngoma inatoka bila any, na mpaka saizi hakuna clout tumecheza. Na ngoma ndio ina do poa. It's possible. Ushaiona the same thing I keep giving an example is Sauti Sol, Bien. Unaonanga wapi clout yoyote wakichase before watoe ngoma? Wanatoa ngoma. Kuna wale wasanii wameshikilia hii industry. Hata Mejja akitoa ngoma, mnaamkanga mnapata ngoma ya Mejja imetoka kesho na hakuna kitu imesemekana yake imefanyikana before and stuff like that. So but I also say sisi maybe ni vile tulipata hiyo training yenye tulipatanga tukiwa kama Calif, unaona vitu kaa hizo, to know how to sell your brand and sell your music more and never focus on other things that are overtaking your name and your brand, because utakuja kujuta baadaye saa zile watu watachoka na hizi vitu zingine unauza, and all they want is your music. They're not interested in these other things. Na hivyo ndio watu wanaishaga. Unaona sasa mtu amekuja kulia hapa, "Oh, Kioko nifanyie sijui nini nini," because nobody cares about that clout anymore. People want to hear music. People want to see you on stage. What are you selling? People wanataka kuona watu endorsements, watachoka kuuza clout, watataka kuuza brand zao. Nikikupatia, let's say if I give you hizi glasses zangu, nataka uze, nataka uweze kuziweka kwa muziki yako, muziki yako iuze hizo vitu. So I'll say it's possible to do it, but people have become so dependent on clout chasing. You can just do things without having to chase clout, man.
Respect your brand, respect your name. Believe in, actually the main thing is not even respect. Believe in your craft. Because I think when you start doing that too much, you don't believe in yourself. Hata wewe mwenyewe ukianza kupush hizo vitu sana, hizo maclout sana, to an extent that they go to, is that because unajua ujiamini na uamini hiyo kitu, uamini hiyo muziki yako ni muziki, au uamini uko na anything to sell in the music industry. That's why you have to overcompensate with all these other things. Yeah.
Okay. So tukimalizia, I'd like you uangalie kamera, ambia mafans song wanaipata wapi, mwenye anataka kustream anaistream wapi, jina ya channel, then talk to your fans, tumalize kabisa.
Yeah, ngoma mpya inaitwa Rach, iko na Timmy Tdat. Ngoma kali sana, banga. We took our time to build this song and we invested a lot. So iko pale YouTube, Official Kendy Kenya, and then on the streams ni, no, YouTube ni Kendy Kenya, and then all the social media platforms ni Official Kendy Kenya. You can get it on the link. And also iko kwa streams zote. So now there's more music coming up. There's more bigger collabos coming up. So watu wa chill tu hapo wataona. I'm not going anywhere this time around. Hey.
Perfect. Yeah. Thank you so much for making time to be with us. And Rach inaenda mbali by the way kama ujui. It's a big song.
Thank you so much.
Na ningependa tukitoka hapa,
Amen. Tusisahau Mungu. Tusisahau Mungu. Amen.
nataka tukitoka hapa, nataka kuona hiyo song imewatchiwa wapi. There is a way unaweza angalia kwa YouTube studio, uangalie imesell wapi.
Oh, okay.
Nataka kuona kwenye ndio.
Ah, we can check. The last time I checked, actually I noticed watu wa Nairobi wameangalia sana, watu wa Kisumu. But of course, I've gone to some, because of the, I see even the comments mostly zingine hata zikikuja kwa IG yangu, hata DMs ni za Kijaluo, hata even if I don't understand, but I can tell wameichukulia very personal hiyo, and I like that nimewatouch na hiyo kitu moja tu. Na Tita tunajua ni wao wanampenda sana.
I like vile uliimba hiyo jina Rach, lakini unaitwa Kendi.
Naitwa Kendi, mimi naitwa Kendi.
Thank you so much for making time to be with us. We really do appreciate. Na umekaribishwa any day, anytime. Ukisikia unataka kusema kitu, you just come. Yeah, alafu
Nikijisikia nataka kusema kitu ingine. Kuna je nilisahau, wewe, acha nimesahau kusema kitu fulani, wacha nirudi.
Unarudia hapo kwa stairs, unakuja hapa. Tunakimbia sana.
Asante sana. Thank you so much.
We appreciate. Thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story na Kendy Kenya. She has a new song on YouTube inaitwa Rach featuring Timmy Tdat. The link is on the comment section. Make sure you click it. Twende tukaiwatch, alafu comment zote Team Kioko. Thank you so much guys for watching. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now it is a bye bye. I'll see you on the next one. Bye bye.